Na bwana Mwijaku amekuja kuzungumza jambo hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku bwana amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mahusiano ya AUNTY EZEKIEL na mzazi mwenzie MOZE IYOBO. Kama unavyoelewa kwamba AUNTY EZEKIEL na MOZE IYOBO bwana wameingia kidogo katika vuta nikuvute hivi karibuni, na sababu ya haya yote ni situation ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni ikidaiwa kwamba bwana AUNTY EZEKIEL na MOZE IYOBO wapo kidogo kwenye ugomvi kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo lilionekana baada ya MOZE IYOBO kuanza kuleta dharau kwa Kusah ambaye ndio current boyfriend wa AUNTY EZEKIEL, and then Kusah yeye akajibu in a positive way, lakini Aunty yeye akawa amekaa kimya. Sasa hivi karibuni bwana AUNTY EZEKIEL akaja akampiga dongo MOZE IYOBO kutokana na kwamba atimizi majukumu kama baba wa mtoto wake Kuki. Sasa MOZE IYOBO naye pia akaja akajibu kupitia TikTok challenge akionekana kama vile amemtupia tusi AUNTY EZEKIEL, jambo ambalo Mwijaku ndo ameona kwamba sio sahihi, sio sawa. Kwa hivyo basi amekuja yeye hapa kutia neno. Nataka usikilize kile ambacho Mwijaku amekizungumza.
Nafuatilia malumbano na mvutano kati ya AUNTY EZEKIEL na aliyekuwa baba wa mtoto wake MOZE IYOBO. Nikwambie, mnachokifanya ni ujinga wa hali ya juu. Mnatengeneza impact mbaya kwa mtoto wenu, aidha kwa baba au kwa mama. Kusah, hebu sema na auntie na yule nani Masha, sema na MOZE IYOBO. Hebu jaribuni kuwa na discipline kwa sababu ya kulinda heshima ya mtoto wenu. Kumbukeni mna mtoto wa kike. Kumbukeni mna mtoto wa kike, binti yule. Muda mwingine mpumbavu akikufanyia upumbavu, weka kimya, mwache aendelee kujiona fahari na upumbavu wake. Sio kila kitu lazima mjibishane, mkilete mtandaoni. Mnatengeneza afya mbaya kwa mtoto wenu. Muda mwingine tunakuja kuwaona watoto wakiwa na changamoto, then tunasema yule anapitia changamoto ya afya ya akili. No, sio afya ya akili, ni kutokana na mazingira tunaokuza watoto wetu, hususan baba na mama wanapopata changamoto. Huyu anamtumia mtoto kumdhihaki mama na huyu anamtumia mtoto kumdhihaki mama. Mtoto mnamweka katika mazingira magumu sana. Akija kwa baba anaambiwa mama mbaya, akiwa kwa mama anaambiwa baba mbaya. That's very bad. Kusah, ongea na auntie. Move on. Move on. Acha kujibishana na mwanaume ambaye hajielewi kuhusu malezi. Acha kujibizana na mwanaume ambaye akili zake tayari zipo kiunoni kukata viuno mbele za watu. Acha kujibizana na mwanaume wa hovyo wa kaliba hiyo, mwanaume ambaye hana focus ya maisha. Wenye focus na maisha ambao alikuwa nao kwa Mwambino walishaondoka, wameenda kutafuta maisha Marekani. Acha kujibizana, mnaharibu future ya mtoto. Mmenikwaza sana. Kusah, sema na auntie. Sikutegemea uwezo na akili ya auntie anaweza kaandika kitendo comment mbaya kwa mzazi mwenzie. Umesahau ulikuwa unashare naye kitanda kimoja MOZE IYOBO. Umesahau ulikuwa unalala naye na kumpetipeti, kumwambia wewe ndio you are my everything. Leo unasema unamuita nyani.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kuzungumza Mwijaku na sakata lote hili nadhani utakuwa unafahamu. Kama ulikuwa ufahamu, nataka nikuelezee taratibu kabisa uweze kuelewa what's going on. AUNTY EZEKIEL yeye hakutia neno, aligusa tu akasema kwamba yeye anakula popcorn, anaangalia hii movie itaishia wapi. Sasa siku ya leo bwana ni kwamba AUNTY EZEKIEL ametuma kijembe kwenda kwa MOZE IYOBO live. Yaani katika swala la kashfa huyu AUNTY EZEKIEL na yeye pia yuko vizuri, maana ametoa maneno ya kashfa kwenda kwa MOZE IYOBO. Kuna video ambayo ameiposti AUNTY EZEKIEL katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamuonyesha Kusah akiwa yuko na mtoto anamlea mtoto wao mwingine huyu, alafu AUNTY EZEKIEL yuko zake hospitalini. Hapa walikuwa kama vile wako hospitali, umeona bwana. Sasa hapa bwana, katika hii video ni kwamba AUNTY EZEKIEL caption aliyoiandika sasa ndio imekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba AUNTY EZEKIEL bwana amempa maua yake Kusah, amemwambia kwamba Kusah bwana yeye ni baba na sio kama yule nyani.
Yani AUNTY EZEKIEL ameandika hivi kwamba love, hapo akaweka emoji ya kopa, kisha akaandika kwamba wewe ni baba bora, sio kama yule nyani. Happy Father's Day, akakata na emoji nyingine ya kopa. Hii ilikuwa ni siku ya jana, siku ya baba duniani. Kwa hivyo basi katika swala zima la kumuishi Happy Father's Day, Kusah akiwa kama baba wa watoto wake ameandika hivyo kwamba huyu ni baba bora, yani Kusah ni baba bora, sio kama yule nyani. Kwa hiyo yule mwingine bwana ni nyani, yani ambaye hapa moja kwa moja watu wakawa wamesha connect doti na kujua kwamba hapa bwana huyo nyani alikuwa anazungumziwa MOZE IYOBO. So peji mbalimbali bwana zimelipuka huko mitandaoni, zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa bwana kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Kusah ni baba bora, sio kama yule nyani. Anti amesema hivyo. Swipe umuone huyo nyani sasa. Mwingine amesema kwamba aha, AUNTY EZEKIEL bwana ameamua kuchangamsha mji, amemuita mzazi mwenzie nyani. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa AUNTY EZEKIEL amempa sifa zote mpenzi wake na baba wa watoto wake Kusah kwamba ni baba bora katika siku ya baba duniani, huku akisema kwamba sio, akimfananisha na yule mwingine amemuita nyani. Bwana, comment zimejitokeza za kutosha tu. Kuna comment nyingi sana hapa, watu hapa wamekuja kuandika maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Salma TZ amesema kwamba bwana, tena nyani mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, ila sura imemrudisha nyoka pangoni. Hapa huyu amekuja kudondosha tena dongo lingine, nyani mwenye sauti ya kutoa nyoka pangoni, kwa sababu anafahamika kwamba MOZE IYOBO ana sauti ndogo. Jackie amekuja hapa amecomment amesema bwana, sasa kwa nini nyani na ukiuli na akakuzalisha nyani huyo huyo. Kwa hiyo ina maana kwamba amekuzalisha kanyani kadogo kengine. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, mimi nimekaa hapa najiuliza kwa nini amemuita mwenzie nyani. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, wanaume tusiokuwa na hela tunatukanika sana. Kwa hiyo huyo nyani amekuzalisha nyani au? Mwingine amesema kwamba bwana, kuna nyani nimekaa kimya huku siku zote.
Pablo, the battery is below 50%.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kuanzia leo wewe ni mama nyani. Hayo ni maoni ya wadau huko mtandaoni kuhusiana na comment ambayo ameitoa AUNTY EZEKIEL kwenda kwa MOZE IYOBO. Lakini MOZE IYOBO bwana huko amerekodi TikTok challenge na binti yake Kuki, alafu akaandika hapa nyani na mwanae healthy and happy. MOZE IYOBO naye pia amekuja kujibu kwamba yeye na mwanae wako healthy na wako happy. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba huko mtandaoni kumewaka kweli kweli. Kumekuwepo na maneno ya huku na kule, wamekuwa wakitupiana maneno hawa wazazi wawili, lakini at the end of the day naona ni drama tu za family. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.